Ole Sumayan. Mimi ni mkurugenzi wa huduma za bodi ya michezo ya kubahatisha, na leo ninamwakilisha mkurugenzi mkuu wa bodi ya michezo ya kubahatisha. Jukumu lake kubwa ni kuratibu na kudhibiti uendeshaji wa michezo ya kubahatisha nchini. Wizara yetu mama ni Wizara ya Fedha, lakini tuko chini ya uangalizi wa Ofisi ya Msajili wa Hazina. Sekta ya michezo ya kubahatisha bado ni sekta changa, sio sekta ya muda mrefu sana hapa nchini kwetu lakini ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi, ambayo kwa sasa hivi ukiangalia miaka 4 ya nyuma, katika kipindi hiki ambacho tunazungumzia awamu ya sita, sekta hii imekuwa ikikua kwa asilimia 18.6. Kwamba michezo ya kubahatisha kuna watu wawili, kuna waendeshaji kwa maana ya wale wafanyabiashara wa michezo ya kubahatisha, lakini kuna sisi ambao ni wachezaji, sisi ambao tunaenda kucheza. Kwa waendeshaji, hii ni biashara kwao, hii ni kazi kwao. Kwa wale waendeshaji, yale makampuni ambayo yanaendesha michezo ya kubahatisha, kwao hii ni kazi, kwao hii ni biashara. Na kumbe michezo ya kubahatisha ni sehemu nyingine tu ambayo imeongeza wigo wa burudani kwa watu wetu. Kuna wanaopenda kufuatilia mpira, kuna wanaopenda mziki, kuna wanaopenda burudani zingine mbalimbali, lakini vile vile kuna wanaopenda michezo hii. Tuna michezo mikuu ya aina mbili. Tuna michezo ya kibiashara, yaani michezo ya kubahatisha ambayo ni ya kibiashara, ambayo sasa ndio pale tunapozungumza uwekezaji ndio huko kwenye michezo hiyo, ambako makampuni yanakuja kwa ajili ya kufanya biashara hapa kwetu. Tunayo michezo ya aina mbalimbali, tuna kasino, nafikiri mnafahamu kasino. Na kasino ni kama labda tuseme kama ile ya New Africa Casino, Las Vegas. Sasa wakati mwingine kumekuwa na mkanganyiko kidogo, watu wakienda kwenye pubs, kuna zile pubs au vile vilabu vya usiku ambavyo vinapiga mziki, vinafanya burudani mbalimbali. Wananchi wa kawaida wanashindwa kutofautisha sehemu hizo za burudani na kasino, na kwa hivyo utakuta wanaziita kasino. Zile sio kasino. Zile sio kasino, vile ni vilabu vya burudani ambavyo havina uhusiano kabisa na michezo ya kubahatisha. Na kwenye kasino tabia yake kubwa au tuseme sifa kubwa ya kasino, ili iweze kuwa kasino, kutakuwa na machines zile tunaziita slots machines, lakini tutakuwa na meza. Ndio michezo mikuu ambayo inatambulisha kasino. Unaweza kukawepo na michezo mingine, lakini hiyo ndio michezo mikuu. Ukiingia kwenye kasino utakutana na hizo slots machines au madubwi, na wengi mnaifahamu kama madubwi, lakini na slots na nani, slots table au table games, ambako watu unakuta wanazunguka wanacheza kama ni karata au michezo mingine. Kwa hiyo hiyo ni kasino. Na kwenye kasino tunazo kasino kama hizi ambazo mnaziona, lakini sasa kutokana na maendeleo ya teknolojia tuna kasino za mtandaoni, ambako kwenye kasino za mtandaoni bado ni zile zile, sifa yake ni ile ile kwamba kutakuwa na slots machines, lakini kutakuwa pia na table games. Tuna michezo ya slots au madubwi haya ambayo mnayaona mitaani, ambako nayo uendeshaji wake una taratibu zake. Aidha zinakuwa kwenye bar, sehemu za bar au sehemu ambavyo zinauza vinywaji au kwenye nyumba maalum au vyumba maalum ambavyo vimewekwa mahususi kwa ajili ya kuendesha michezo hiyo. Na kwenye michezo hii michezo ya slots, Gaming Board inatoa leseni ya michezo hiyo ya kuendesha biashara hiyo ya slots, lakini hata na pale kwenye yale majengo au zile sehemu ambazo hizo mashine zinapaswa kuwepo, bodi ya michezo ya kubahatisha inazilicense au inaziidhinisha na kuzipa leseni yake. Kwa hiyo kama mimi nina nyumba ambayo ninapenda kuendesha michezo yangu pale, ni lazima bodi ya michezo ije iangalie kwamba inakidhi sifa ili iweze kutoa leseni. Kuna makatazo kama ambavyo niwakumbushe tu kama ambavyo tunafahamu, lakini michezo ya kubahatisha haitakiwi iwe karibu na nyumba za ibada, itakiwa ziwe mbali kabisa na nyumba za ibada, hazitakiwi ziwe karibu na shule, shule ya aina yoyote haitakiwi kuwa karibu nayo, lakini maeneo ya usalama haitakiwi pia michezo hii iendeshwe katika maeneo hayo.
Lakini inatakiwa michezo hii ifanyike katika maeneo ambayo ni rahisi kufikika. Ukikuta michezo ya kubahatisha inaendeshwa katika maeneo ambayo hayana sifa hizi, hazina leseni ya Gaming Board, hazina idhini ya Gaming Board. Ukikuta mahali ambako wanaendesha na watoto wanarandaranda hapo karibu, ujue hayo ni maeneo ambayo hayajaidhinishwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, na ni watu ambao watu watakao kuwa wanaendesha ni watu ambao hawana leseni inayotolewa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Kwa sababu maeneo hayo yote kama nilivyosema, ili uweze kuendesha au ili uweze kuruhusiwa ni lazima maeneo hayo yawe yamekaguliwa. Kwa hiyo kukagua maeneo hayo ni sehemu ya kuhakiki kama zinazo sifa za kuruhusu michezo hiyo iweze kuendeshwa pale. Na katika kipindi hiki ambacho tunakizungumzia, kipindi cha awamu ya sita, kodi imeongezeka kutoka shilingi bilioni 131.9, takriban milioni 132 bilioni, hadi kufikia shilingi bilioni 260 ilipofika Juni 2005, sawa na ongezeko la asilimia 97. Kwa kuzingatia ukubwa wa sekta, kama ambavyo nimesema, hii ni sekta ambayo bado ni changa, ni sekta ambayo bado inakuwa. Kiasi hicho kwanza sio kidogo. Na mkumbuke hela inayochezwa kule, tunazungumza shilingi 1000, shilingi 5000, lakini mpaka unafikia mahali pa kukusanya kiasi hicho cha hela bilioni 131 na ikaongezeka mpaka bilioni 260, ni mafanikio makubwa sana. Kwamba katika kipindi chote hicho cha awamu ya sita tumeweza kukusanya shilingi bilioni 922. Tunakwenda kwenye trilioni 1 sasa, takriban trilioni 1 katika kipindi hicho, ambako tumejaribu kuonyesha kwa kila mwaka namna ilivyoongezeka kutoka shilingi bilioni 131 na kufikia shilingi bilioni 260. Utaona kwamba imekuwa ikiongezeka, imeongezeka kutoka asilimia 12, imekuja 15, imeendelea kuongezeka. Lakini kama unaangalia katika kipindi chote hicho kwa wastani, kama tunatafuta ongezeko la wastani, ni wastani wa asilimia 18. Kwa miaka miwili tu ya juzi, miaka miwili tumepata shilingi bilioni 66.7. Kwa miaka miwili ya mwaka uliopita na uliotangulia huo, bilioni 66.7 sio hela kidogo, kwa maana ya kuleta hela za kigeni, kwa sababu wanaokuja wengi kwenye biashara hii bado ni watu wageni.